Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 3, 2024, siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Zanzibar kujenga shule 25 za ghorofa. Zanzibar kujenga shule 25 za ghorofa. RC Chalamila aingilia kati mgogoro wa Golden Tulip. Huyo ni RC Chalamila aingilia kati mgogoro wa Golden Tulip. Huku Israel yapunguza askari wake Gaza. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ongezeko la joto, wataalamu wahadharisha kiharusi na msongo wa mawazo. Ongezeko la joto, wataalamu wahadharisha kiharusi na msongo wa mawazo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe likiwa limekuletea hali ya joto ilivyo nchini Tanzania kwa mikoa tofauti, ikionyesha Dar es Salaam ikiwa na nyuzi joto 33, huku Zanzibar ikiwa 33, Tanga 32 na Dodoma 29. Wataalamu wahadharisha kiharusi na msongo wa mawazo. Lakini vijana waibua hoja sheria. Vijana waibua hoja sheria. Kamati ya bunge yaita wadau kutoa maoni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Anayedaiwa kumuua kwa visu mpenzi afariki dunia. Anayedaiwa kumuua mpenzi wake kwa visu afariki dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Na kuachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Gazeti la Nipashe linakuandikia Benchikha sasa ataja gonjwa linalotesa mabeki Simba. Benchikha ataja gonjwa linalotesa mabeki Simba. Ni wakati wa kuivaa Singida Fountain Gate Mapinduzi leo. Akunwa na Karabaka. Huyu ni mchezaji mpya Kinda Karabaka ndani ya Simba. Ni Benchikha sasa ataja gonjwa linalotesa mabeki Simba. Ni leo Simba dhidi ya Singida Fountain Gate Mapinduzi Cup. Lakini Yanga yaanika wachezaji itakao wasajili. Yanga yaanika wachezaji itakayowasajili. Hiyo ni habari ukurasa wa nyuma gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Jamvi la Habari na lenye linaanza na habari inayosema fomu ya uraisi iwe moja tu CCM. Fomu ya uraisi iwe moja tu CCM. Majaliwa afikisha maombi ya wana CCM wa Ruangwa kwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara Comrade Kinana. Mwenyekiti asisitiza hakuna sababu ya Rais Samia kutokuendelea na kipindi chake cha pili. Lakini shangwe nderemo za tawala vijiwe sogozi vya mitandaoni kumuunga mkono Dr. Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kubwa hiyo inasema fomu ya urais iwe moja tu CCM. Huyo ni Comrade Kinana akiwa na wadau wa CCM Ruangwa. Lakini demokrasia Tanzania. Ndani ya gazeti lako Jamvi la Habari inaelezea kwa kina demokrasia ya Tanzania. Na tukiangazia sasa kurasa za nyuma kwenye gazeti la Jamvi la Habari inaandika Yanga ya tinga robo finali Mapinduzi. Yanga ya tinga robo finali Mapinduzi, yaichapa Jamus FC ya Sudani Kusini dakika za jioni kabisa. Na huyu si mwingine ni Kibabage. Baada ya mchezo kuwa mgumu, lakini dakika za jioni Jamus yatandikwa goli la pili. Lakini kimataifa, Man United yapigwa tishio na kocha Benfica. Man United yapigwa tishio na kocha wa Benfica. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti ya Jamvi la Habari, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Karume, umoja mshikamano umesaidia utunzaji miundombinu. Huyo ni Karume asema umoja mshikamano umesaidia utunzaji wa miundombinu. Kinana ataka maendeleo yatokane na wananchi. Huyo ni Comrade Kinana ataka maendeleo yatokane na wananchi. Tawa yafanua mwindaji wa mamba Marekani. Tawa yafanua mwindaji aliyeua mamba mkubwa Marekani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Tumbi kufanyiwa maboresho makubwa. Hiyo ni hospitali ya Tumbi kufanyiwa maboresho makubwa. Dr. Samia awabeba wawekezaji wazawa. Dr. Samia awabeba wawekezaji wazawa. Kiwango cha uwekezaji sasa ni milioni 125 tu. Huyo ni Dr. Samia awabeba wawekezaji wazawa. Lakini kuna habari inayosema hivi ndivyo tunasababisha mafuriko mvua za El Nino lakini hatubadiliki. Hivi ndivyo tunasababisha mafuriko na mvua za El Nino na hatubadiliki. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye michezo linaandika Yanga yashinda jioni kabisa. Yanga yashinda jioni kabisa. Ukuta wa Yeriko wavunjwa. Ukuta wa Yeriko wavunjwa. Amrouche ana maamuzi yote. Huyo ni kocha wa Taifa Stars Amrouche ana maamuzi yote. Hiyo ni kuelekea AFCON. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema milioni 150 za Samia za mkosha Mbowe. Milioni 150 za Samia za mkosha Mbowe, achangia ujenzi wa kanisa la KKKT Hai, asema siasa hazitenganishi wa Tanzania. Lakini tuwape wananchi nafasi ya kuamua CCM. Huyo ni Comrade Kinana. Samia ni kielelezo cha mafanikio na maelewano. Lakini kuna habari inasema 2024 ni utekelezaji tu Samia. 2024 ni utekelezaji tu, wanaosaka uongozi CCM kikaangoni. Maelekezo ya Samia ya muibua Dr. Biteko. Maelekezo ya Samia ya muibua Dr. Biteko. Lakini bado kuna habari ya mtalii aliyeua mamba Tawa. Aliyeua mamba alifuata sheria na taratibu. Tawa aliyeua mamba afuata sheria na utaratibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti la Tanzania Leo inaanza na habari inayosema full booster. Booster. Hiyo ni habari inasema full booster Benchikha hatani Mapinduzi Cup. Yanga kushusha majembe mengine mapya. Yanga kushusha majembe mengine mapya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe linaanza na habari inayosema washauriwa kuunga mkono juhudi za serikali Zanzibar. TAG Mwenge yatoa tuzo maalum kwa RC Chalamila. TAG Mwenge yatoa tuzo maalum kwa RC Chalamila. Serikali inathamini juhudi za taasisi za dini nchini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira, unaendelea ukurasa wa pili. Lakini Kinana itapendeza Samia akipewa nafasi ya urais 2025. Kinana itapendeza Samia akipewa nafasi ya urais 2025. Heche ajisalimisha polisi. Huyo ni John Heche ajisalimisha polisi. Wapinzani wagomea matokeo ya urais DRC Congo. Wapinzani wagomea matokeo ya urais wakimuonesha Tshisekedi yakishinda kwa asilimia kubwa. Sasa wapinzani wagomea matokeo ya urais. Mwanaume anayedaiwa kuua mpenzi wake Rombo naye afariki. Mwanaume mmoja anayedaiwa kuua mpenzi wake huko Rombo naye afariki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Majira na yenyewe linaangazia Simba Singida Fountain Gate kuoneshana umwamba leo Mapinduzi Cup. Simba na Singida Fountain Gate kuoneshana umwamba leo Mapinduzi Cup. Simba kuivaa jezi Visit Zanzibar. Simba Yanga Princess nao hapatoshi leo. Lakini Stars ya Afrika salama Misri yaanza kambi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na Azam waichapa Vital'O ya Burundi. Azam yaichapa Vital'O ya Burundi. Na tukiachana na gazeti la Majira tuangazie gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema uwekezaji visiwa vidogo Zanzibar wafikia bilioni 960. Uwekezaji wa visiwa vidogo Zanzibar wafikia bilioni 960. Wachanganya pombe walium kupata steam. Wachanganya pombe na Valium kupata steam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini BOT benki za biashara kupokea sarafu zisizotumika. BOT na benki za biashara kupokea sarafu zisizotumika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari kubwa inayosema Kinana Samia amepeleka fedha nyingi kwa wananchi. Huyo ni Kinana akiwa Ruangwa anasema Samia amepeleka fedha nyingi kwa wananchi, asema si dhambi kiongozi kupewa awamu ya pili kuongoza nchi. Majaliwa amsifu kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana. Lakini kuna habari inayosema uboreshaji wa sera mambo ya nje washika na kasi. Uboreshaji wa sera mambo ya nje washika kasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. TIC yaja na mkakati mpya wa uwekezaji.
TIC yaja na mkakati mpya wa uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema waliohitimu darasa la 7 waiva Kiingereza, waliohitimu la 7 waiva Kiingereza. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Benchikha aliye na mabeki Simba. Benchikha aliye na mabeki Simba. Gamondi ampa masharti Okra. Gamondi ampa masharti mazito Okra. Simba Queen yaivaa Yanga Princess. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Simba Queens yaivaa Yanga Princess. Huku Azam FC wembe ni ule mkali Mapinduzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu kuna nini asubuhi ya leo? Gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, linaandika wadau waitwa kutoa maoni maboresho ya sera ya mambo ya nje. Lakini wanaruangwa waamua 2025 fomu ya moja ya rais na Majaliwa Ruangwa. 2025 fomu ya Samia moja ya Majaliwa Ruangwa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini mkutano wa baraza la vyama vya siasa kuanza leo JNICC. Mkutano wa baraza la vyama vya siasa kuanza leo. Mtuhumiwa mauaji ya mwanamke Rombo afariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo ni Azam ya tinga robo finali Mapinduzi. Azam ya tinga robo finali Mapinduzi. Lakini kimataifa, Man United kwenye mbio za kumnasa Kimmich. Man United kwenye mbio za kumnasa Kimmich. West Ham waongea na Tottenham kumnasa Eric Dier. Lakini Liverpool leo Real Madrid wamtaka Mbappe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio nafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.